Unafutiwa madhambi ambayo wewe mwenyewe hawezi kuyafikiria kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafutiwa madhambi mingi sana. Pia kuna siri kubwa sana ya kumwombea rahma Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe una matatizo ya usingizi, unachukua muda mrefu. Kuna mtu anasema mimi siku hizi silali, siku hizi sipati usingizi. Hebu kama upati usingizi leo, nenda wakati utakapokuwa katika kulala, basi msalie Mtume. Kaa ukimsalia Mtume, utashtukia umeshalala, tena umelala flat mpaka asubuhi. Unapata utulivu kwa kumsalia Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ndugu zangu Waislamu, baada ya kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah anasema tena katika Muhammad kuna kiigizo kizuri sana cha kuigiza. Ukitaka kufanikiwa, fuata tabia ama suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanaomshukia Muhammadi, Allah anawaambia nini? 22:15 Qur'ani, kama umpendi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alayhi wasallam. 22
15, kama umpendi Muhammadi, Allah anakupa solution.
sallallahu sallam. Inasema anayedhania kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru,
Ndio. Ndio. Anaidhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru,
hatamsaidia mtume
muongeze sauti, hatamsaidia mtume
katika dunia na akhera,
hapo kwa maiki, katika dunia na ahera.
basi na afunge kitanzi juu kisha ajinyonge kama hataki kuyaona hayo.
Ndio. Ndio. Unasikia? Allah amekupatia solution. Kama wewe umpendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda utafute kamba ujinyonge.
Sallallahu wasallam alayhi
Kama umtaki Muhammadi,
sallallahu alayhi wasallam.
tafuta kamba ujinyonge, kwa sababu Allah atazidi kumnusuru mtume wake. Allah anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa mitume. Yaani Yesu ni nabii, lakini huwezi mlinganisha na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa ni nabii, lakini huwezi mlinganisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cheo na daraja ya Mtume Muhammad iko juu sana. Sikia mtu anakuambia ukiamini ya kwamba Yesu ni Bwana wa Mungu na ya kwamba alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zako, utaokoka. Hiyo tu wewe uokoke uende peponi. Uamini Yesu ni mwana wa Mungu, tena amekufa kwa ajili ya dhambi zako, wewe uende peponi. Pepo ya baba yako hiyo. Aliye bora wa mitume. Mitume wengine wako na cheo. Cheo cha Muhammad ni cheo kikubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa kipekee ambaye atapewa fursa siku ya Kiyama kuombea umma wake. Mitume wengine wote wamepiga zipu, hakuna kuongea. Mtume Muhammad peke yake ndiye anasema ya Rabbi, ummati, ummati, ummati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ambaye Allah anasema nini? 13:43 Qur'ani kuhusiana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad.
Safi? 43.
13:43.
Ndio.
Nishaikamata hii hapa, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Leo nataka umjue Muhammad ni mtume wa aina gani.
Sallallahu alayhi wasallam.
Teremka chini.
Na wanasema waliokufuru,
Mwenyezi Mungu anasema, wanasema makafiri
wewe si mtume.
wanamkataa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema Muhammad si mtume, wanasema waliokufuru.
Sallallahu alayhi wasallam. Sema
Siku hizi mpaka wanachora makatuni wanayafananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Juzi kuna movie imeaktiwa India ambaye starring wake anajiita Naseeruddin Shah, kwa wale wenye kuangalia sinema za Bollywood. Hiyo sinema inamdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ni movie ya 2023. Jamaa ana act kama Muhammad, na haifai kuakti sinema ama kumuiga Mtume Muhammad kwa sinema. Tena unajitoa hasa ubile umbo lako wewe, kama vile wanaaktigi Yesu wa Nazareti, ati inaaktiwa Muhammad na Muhammad ndiyo huyu. Ni makosa. Kama walivyotengeneza vikatuni wakavifananisha na Muhammad. Laana za Mungu ziwe juu ya wote ambao wanaotaka kumdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbal alamin.
Mwenyezi Mungu anasema, wanasema makafiri, wanasema waliokufuru, wewe Muhammad sio mtume. Teremka chini.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu
Ndio. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi na baina yenu.
kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye ilmu ya kitabu.
Wasomi lazima wakubali kuwa mimi ni mtume, na sio wasomi wa university hao bure kabisa. Utakuta mtu profesa ako na PhD anaenda choo na makaratasi. Sasa profesa gani huo sasa? Wewe ati uko na degree na unaendaga choo na karatasi, wewe ni profesa gani? Kwenda choo na makaratasi unaenda kujitengeneza ama kujichafua? Pamoja na profesa wako mkubwa, unachukua tishu unajipaka mafi kule kulikuwa hakuna. Ukitoka chooni unaenda unaosha mikono kama mikono ndio ilikuwa kunya. Hiyo akili gani?
Mashaallah.
Uprofesa gani huo? Unakunya na huko nyuma unaosha mikono, mikono imeenda choo wapi? Halafu ukiuliza unasema Waislamu ni wachafu, wanaendaga choo na mikebe. Sisi na nyinyi nani mchafu? Mbona wewe usiende bafu na tishu ama na carton? Wengine wanaendaga choo mpaka na makaton. Hujaenda choo za hawa watu shekhe. Mtihani unakuta maboksi hapo ndani, unashindwa huyu sasa boksi inasafisha nini? Carton. Mtu anaenda choo na carton, na akikuona unabeba kibuyu cha maji anakuona wewe bwege, watia una akili. Profesa gani ako na PhD anamgawanya Mungu sehemu tatu kama sabusa? In the name of the Son, the Father and the Holy Spirit. Wewe una uprofesa wowote? Profesa ni mwenye elimu ya dini. Shukuru Mungu kama umeenda maadi. Shukuru Mungu kama amekujalia kuwa wewe ni Muislamu. Wewe ndio profesa.